Matika na Young Africans kama mwenyeji bao 3-1 ameshinda ushindi wa kishindo kweli kweli, Dube akiingia kambani, lakini pamoja na Depu akiingia kwa bao zote mbili na bao moja likiwa la penalty kipindi cha kwanza. Kwanza Nasoro, umeshuhudia dakika 90 za namna gani kwa Young Africans?
Kwanza sisi wana Yanga tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia baraka tele kumaliza mechi yetu salama kwa kushinda goli 3-1. Mechi kipindi cha kwanza Dodoma Jiji walikuja, walicheza mechi mzuri, mchezo mzuri, tukatoka goli 1-1. Ila kipindi cha pili mwalimu wa Yanga aliwasoma, akaenda kufanya sabu, sabu zimeenda kufanya kazi. Ya. Sisi tunachozungumza kila siku, mimi nazungumza kwa mpira wa sasa Tanzania bado sijaona timu inaenda kumfunga Yanga. Kwa mpira wa sasa na mpira wanavyocheza Yanga bado hatujaona kwenye timu ya Tanzania nani anaenda kutusimamisha. Bado hatujamuona wakwenda kutusimamisha.
Lakini Dodoma walitangulia kwa goli, tukategemea labda wangeonyesha ubora zaidi mpaka dakika zote 90, lakini haikuwa hivyo.
Mpaka
Tuangalie kwanza kwenye tukio la penalty. Kwako ilikuwa ni penalty?
penalti ipo sahihi. Penalti ipo sahihi. Si ushaelewa? Kama unasema penalti sio sahihi, si hatuna shaka tunatoa goli la penalti. Zinabaki mbili. She wangu usizungumze wewe, waangalie Yanga wanavyocheza. Quality ya Yanga ni kubwa, usifananishe na Dodoma Jiji. She wangu tunamzungumzia Depu. Depu tunamzungumzia ndani ya ardhi ya Tanzania, ligi ya Tanzania. Kashacheza mechi mbili, ana assist moja, ana goli 3. Je, angalia huyu fuadi gani? She wangu namuona Depu anaenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu.
Hii ni dalili njema kwa Depu.
She wangu dalili njema, na anaonesha ana uwezo, anajua kufunga na kila kitu mguuni. Sawa, amecheza mechi mbili za ligi, ana goli 3, sawa, ana assist moja. Kuna mtu aliwahi kuja ndani ya ardhi akafanya hivyo? Huwezi kupata. Ndio unamuona Depu anafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunajua tumelamba dume. She wangu anafunga magoli ya mguu, anafunga magoli ya kichwa. Kila kitu kipo, inaonesha kabisa sisi hatujaenda kuokota, sisi tumeenda kusajili.
Ilikuwa chaguo la Pedro Gonçalves.
Hili ni chaguo la mwalimu. Na mwalimu kaonesha kwa nini alimtaka Depu. Depu mwalimu kamtaka Depu, uongozi wa Yanga wamemsajili. Depu alivyokuja akaja kuonesha nini anacho mguuni. Sisi tunamshukuru mwalimu. Mechi hii tumemaliza. Sisi tunaenda kujipanga kwenda kucheza na National Al Ahly.
Kwa namna mwalimu ambavyo ametumia wachezaji ambao hawatumia sasa kwenye michezo migumu, tumeona amezidi kuonyesha upana wa kikosi chake. Unaweza ukazungumzia hilo Nasoro?
Kwanza mimi nampongeza mwalimu. Mwalimu napompongeza sehemu moja, mwalimu ameenda kuonesha kuwa na kikosi kipana. Hana kikosi kipana, wachezaji wengi tunaowazoea wanaoanza timu yetu ya Yanga Afrika leo walianza kukaa benchi, alafu baadaye wakaja kuingia. Hapa ndio unaonesha maana una nini? Una wachezaji wenye quality kubwa. Sisi tunapongeza hilo, sisi tunamwamini mwalimu, sisi tunauamini uongozi wetu, tunajua bila shaka yoyote ubingwa wa ligi kuu sisi wetu, sisi tunagombea kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa. Ligi kuu bado muda na saa tu sisi kwenda kuchukua kombe letu.
Lakini bado kuna wababe hujakutana nao pia wa ligi kuu ya NBC.
Babe kama nani?
Yupo Azam Football Club, yupo pia Simba Sports.
Simba sio mbabe kwa Yanga. Simba haleti upinzani kwa Yanga. Labda tutajie watu wengine. Sisi tukicheza na Simba, Yanga, tupo tayari kwenda kufungwa na madereva boda boda, sio Simba. Kama wale wanayepita kuokota wachezaji kama Ndondo Cup, she wangu wanaenda kuchukua chuma nyingi.
Unasema wanaokota wachezaji huku,
Wana saizi si wanakusanya? Maana sio usajili, saizi wanakusanya. Maana dirisha dogo, nikwambie rafiki yangu, dirisha dogo watu wanaenda kuziba nafasi. Sehemu gani nafasi? Ila sasa dirisha dogo wanafanya kama dirisha kubwa. Hadi wanapita kuokota. Kuna mwingine usiku kaingia. Kesho utasikia wanamtambulisha.
tukiachana na huyu ambaye ametambulishwa siku ya jana.
Kuna mwingine ameingia. Nisikize mimi nakwambia kuna mwingine ameingia. Wanaenda kutambulisha tena. Wao saizi wanaokota tu she wangu. Wao saizi wanaokota wanajaza tu. Mpaka wakija kuelewana tushawapiga goli 10.
Soro, mbona unawatisha?
Si watishi. Sio sisi tunawatisha. Wenyewe mashabiki wa Yanga si wanaona mziki wa Yanga. Yaani mashabiki wa Simba wanauona mziki wa Yanga, sio tunawaambia tunawatisha. Si hatuwatishi, wao wanaona kwenye pichi.
Kama wanaona kwenye pichi, basi wasilete timu.
Lakini nao wamesajili pia, wamejiandaa vizuri na competition ya ligi pamoja na kimataifa pia.
Kusajili wamesajili, mimi nimewapongeza kwenye usajili wao. Usajili wao waliosajili, wamemleta mchezaji ambaye asili ya kwao ya kuvaa shanga kiunoni. Kama asili ya kwao kuvaa shanga kiunoni, mimi nawapongeza na mashabiki wa Simba wavae shanga kiunoni, wamuunge mkono mchezaji wao.
Nasoro, sio tamaduni zetu.
Mimi nimewapongeza kwenye usajili, sio nambeni usajili wao wamesajili. Mimi nimewapongeza Simba kwenye usajili wao, wamesajili mchezaji utamaduni wa kwao, anavaa cheni kiunoni. Kama anavaa cheni kiunoni, basi na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wavae cheni kiunoni, wamsapoti mchezaji wao. Itakuwa vizuri tu, si tamaduni ya mchezaji wao kwao na wao wavae.
Soro, hiyo haiwezekani.
Hainawezekana, kwa sababu Yanga si tuliweka Pacome Day, si tulipaka blichi, tuliweka Maxi Day, si tulichomekea sawa, tulisema Diarra Day, tulivaa Katakei, basi na wao Simba wafanye siku ya kuvaa shanga duniani wavae.
Nasoro.
Kwani wakivaa shanga sio matusi, ila wao wamesema mchezaji wao alikotoka tamaduni zao za kuvaa shanga, basi na wao mashabiki wa Simba wavae shanga kumuunga mkono mchezaji wao. Inawezekana hiyo, shehe wangu.
Lakini Nasoro, bila ya mabadiliko kwa Young Africans mambo huenda yangekuwa magumu
Ukisema bila mabadiliko ya Yanga Afrika mambo yangekuwa magumu. Waliotoka wachezaji wa nani, walioingia wachezaji wa nani?
kwa Young Africans.
Sasa wanasemaje bila mabadiliko?
Lakini mabadiliko yamekuja kutuonyesha utofauti wa kikosi kilichoanza na kikosi kilicho,
Shehe wangu, utauvunjia mpira heshima ukisemaje bila mabadiliko ya Yanga matokeo yangekuwa magumu. Waliotoka wachezaji wa Yanga, walioingia wachezaji wa Yanga. Yanga ina quality ya wachezaji wengi. Kwa hiyo wanaangalia na wanamwangalia timu pinzani. Hapa timu pinzani wapi alipopwaya tumuingize nani akarekebishe. Na ndio maana umeona waliingizwa watu watatu, marekebisho yamefanyika na watu wakafungwa. Hiyo ndio Yanga Afrika tulikuwa tunaitaka sisi. Sisi tumezoea furaha, Simba wamezoea kulia.
tuseme ni ubora wa Pedro Gonçalves kuusoma mchezo.
Ndio ubora wa mwalimu. Sisi tuna mwalimu bora, mwalimu wetu sisi achori tatu na wala anyoi mapanki. Yeye anafanya kazi kwenye pichi. Yaani watu wanaenda kumsoma kwenye pichi. Ukitaka tatu, ukitaka mapanki nenda Simba.
Prince Mpumelelo Dube kaingia kambani pia.
Mtoto wa mfalme. Hakuna shida, atafunga sana. Kama anacheza na Depu, Dube anaenda kufunga sana.
Partnership yao ama muunganiko wao umeuonaje? Wote wana uwezo wa kutengeneza mabao.
Shehe wangu, sisi Yanga tukicheza mnaona. Na wenzetu wakicheza kawaangalieni, wanaweza kuweka bato na sisi. Sisi tunavyocheza jinsi mnaona, na wenzetu wakicheza waangalieni, wanaweza kuweka bato na sisi. Sasa hivi wamekuwa kama sasa hivi omba omba, wanazoa wachezaji. Katika wachezaji wote waliosajili, hakuna hata mchezaji mmoja aliyeenda kuvunja mkataba. Kama kuna mchezaji Simba amevunja mkataba, nguo zangu nashika wewe, natembea Dar es Salaam mzima uchi.
Wameshusha winga mpya.
Shehe wangu, huwezi kwenda kupata mchezaji kipindi hichi mwenye quality bila kuwa na timu. Hii ni dirisha dogo, wachezaji wazuri wote wapo na timu zao. Ukitaka lazima uende kuvunja mkataba. Kama umeona Yanga wameenda kuvunja mkataba kwa Alani Okello, wameenda kuvunja mkataba Polandi. Kwa sababu wachezaji wote wapo kwenye nini? Kwenye timu zao. Kawaulize wao wachezaji wanaowatambulisha wamevunja mkataba kwa timu gani? Kama watakuja kukugea jibu wamevunja mkataba kwenye timu yoyote ile, basi nguo zangu utazishika mimi natembea Dar es Salaam mzima uchi.
Lakini Nasoro, taarifa unazo, wameshusha winga mpya Anicent Aura mpya ambaye alicheza na Pacome.
Winga alicheza nani?
Pacome Zouzoua.
Alafu hii habari nasikia sana nyinyi mnaunajisi mpira. Mnasema sijui yule amemtambulisha jana alimweka Pacome benchi. Hivyo mimi nikuulizeni swali. Yanga anamchukua Pacome MVP wa Ivory Coast, si ndio? Kama yeye alikuwa anamweka benchi Pacome, kwa nini yeye asingekuwa MVP wa Ivory Coast? Nyinyi msikubali kudanganya danganywa, nyinyi waandishi. Waulizeni maswali. Yule wanasema mchezaji alikuwa anamweka Pacome, wamemchukua hajacheza mechi miezi minne. Alafu hana timu. Alafu unaenda kumfananisha na Pacome. Mkiongea ovyo ovyo mnaunajisi mpira. Simba hawezi kusajili mchezaji bila kumtaja Pacome. Shehe wangu,
Tunaambiwa kwamba winga Pacome, winga Aura.
hakuwepo yule.
Wepo.
Hayupo. Pacome anakuwa MVP, yule yuko wapi?
Hili swali si dogo tunakuuliza. Yule kama alikuwa anacheza na Pacome, yule anajua kuliko Pacome. Pacome anapata MVP, yeye alikuwa wapi? She wangu, wachezaji wa mafungu usimfananishe na Pacome. Hawa wachezaji wanaokotokotwa mafungu mafungu hao usifananishe na Pacome. Mimi nimekuambia swali moja, kamuulize mwana Simba yote. Hawa wachezaji wasajili dirisha dogo. Kama kuna mchezaji amevunja mkataba kwenye timu yoyote ile, mimi natembea uchi.
Shukrani Nassoro.